Mamlaka ya mapato nchini Tanzania TRA mkoani Arusha imetoa shukrani kwa walipa kodi wa mkoa wa Arusha na kukata keki na kuwalisha wafanyabiashara, huku meneja mpya wa mamlaka hiyo mkoani Arusha Deogratias Shuma akiongoza zoezi hilo katika eneo la chini ya mti, huku akiwasisitiza wananchi pamoja na wafanyabiashara kuendelea kulipa kodi.
Unakaribishwa na nguo zako, utakula keki leo. Naomba tumshikie manager. Happy birthday to you. Karibu. Mwenyewe huyo na mzigo wake anakula keki, utapenda. Mwenyewe anajifagilia. Mama vigauni huyo, mama vigauni huyo. Haya haya, mwanadada mahiri, karibu ule keki. Haya, makofi kwa mwanadada. Haya, mfanyabiashara njoo fuata. Walipa kodi wa kesho mnaopita pale mnakaribishwa, hii keki ni ya
Leo tumeambatana na jumuiya ya wafanyabiashara sisi kama TRA, na tumeambatana na meneja wetu, kiongozi wetu mkuu wa mkoa, kwa ajili ya kuja kupata zawadi ya Christmas, lakini pia kutoa zawadi kwa ushirikiano ambao walipa kodi wametupatia. Kwa hiyo naomba nitumie fursa hii kumkaribisha meneja wetu mpya wa mkoa wa Arusha TRA ili rasmi aweze kutusalimia, lakini pia aweze kushiriki nasi katika zoezi la kukata keki na kupata zawadi katika msimu huu wa sikukuu. Meneja, karibu sana Arusha. Hapa ni Sabena chini ya mti.
Nimechagua kuja kwa wafanyabiashara wa eneo la Sabena chini ya mti kwa sababu nimeambiwa hapa kuna wafanyabiashara wema sana, nimeambiwa kuna wafanyabiashara wanaolipa kodi kwa wakati, lakini nimeambiwa kuna wafanyabiashara wanaotamani kujua mambo mengi kuhusiana na faida za kulipa kodi. Kwa hiyo nimekuja hapa kwa niaba ya viongozi wenzangu na watumishi wote wa Mamlaka ya Mapato kurudisha shukrani kwenu kwa namna ambavyo tumeshirikiana katika mwaka huu wa 2024 na kuomba ushirikiano zaidi kwa mwaka unaokuja. Lakini nimekuja pia na zawadi kidogo kwa ajili ya wawakilishi wenu na kuwatakia heri na fanaka katika sikukuu hizi zinazokuja za Christmas na mwisho wa mwaka na kupokea mwaka mpya. Lakini pia asanteni sana. Lakini pia nimekuja kwenu na ombi. Natambua kwamba wafanyabiashara na wakazi wa mkoa wa Arusha na mikoa ya kaskazini ni watu ambao wanapenda kurudisha shukrani kwa Mungu katika kipindi cha kumaliza mwaka. Kwa maana hiyo ni watu ambao wana utamaduni wa kukaa kama na ndugu kipindi cha mwisho wa mwaka ili waweze kurudisha shukrani kwa Mungu na kujiandaa kwa ajili ya mwaka mwingine unaokuja. Na kwa kulitambua hilo, ombi langu ni kwamba kwa sababu ndiko tunakoelekea wiki inayokuja, ombi langu kwenu, huu ni mwezi wa kulipa kodi awamu ya 4 ya kodi ya mapato ya mwaka 2024. Ombi langu kwenu pamoja na kuleta hizi shukrani ni kwamba tujitahidi basi angalau wiki hii na wiki ijayo tumalize hayo malipo ya kodi ya awamu ya 4 ili tunapokwenda kula sikukuu za mwisho wa mwaka tukale tukiwa na amani. Baada ya kuleta ombi hilo, naomba sasa niwakaribishe tukate keki. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Dr. Kazoba, mkurugenzi mtendaji wa Kazoba International Herbal Product, lakini ni mwekezaji hapa jijini Arusha.
Naomba Dada Teopista zawadi kwa viongozi wetu ni wangapi?
Nimefika kwenye maeneo haya ya Arusha, nimefurahi TRA namna walivyofanya jambo la ubunifu mkubwa sana kwenye swala la kutulisha keki, na tumeweza kula keki, tumeweza kuhamasishwa namna ambavyo tunalipa kodi zetu kwa wakati, lakini pia kushukuriwa na kutupa kauli mbiu ya mwaka 2025 tunakoelekea.
Viongozi wetu wawili waliobaki na mwenyekiti, tafadhali zawadi chako dada Teopista kwa ajili ya viongozi wetu. Asante sana.
Tunaipenda sana TRA na tutakuwa walipa kodi wazuri sana.
Majina naitwa Esther Domitian Sule, mtunza hazina ya Jumuiya ya Wafanyabiashara wilaya ya Arusha mjini. Tuongee nao, tule keki pamoja. Hawa kila siku ni watu wetu, tunakaa nao mezani, tunajadiliana. Kwa kweli sasa hivi ni ndugu zetu, hata sisi tunafurahi kuona hivi meneja mkubwa wa TRA amekuja hapa, amekuja kuwatambua, lakini pia vile vile hakuja mikono mitupu, amekuja na keki, amekuja kuwalisha wafanyabiashara wa chini ya mti, lakini pia mkoa wa Arusha. Karibuni msogee, hii keki ni kwa ajili yenu walipa kodi wa Arusha. Kwa hiyo karibuni, msiogope. Hapa hatujaja kudaiana Kodi. Tumekuja kupata huduma za control number na mambo mengine. Wewe kama unadaiwa unaenda ofisini, unapatana, unalipa taratibu. Karibuni sana wafanyabiashara Arusha.